Blaza, umeona ule mkwaju? Mkwaju mbichi, mwaka wa mbele kabisa. Sawa bana. Ukipisha nayo lazima ufanye hivi.
Eh?
Yaani ukipisha lazima ufanye hivi. Umeelewa sijui?
Kwa hiyo
Hata mwenyewe ukiwa unaendesha gari, ile gari ukipisha nayo lazima ushushe kioo hivi.
kwa huyu nani wewe?
Blaza, ile gari ndugu yangu, kwa sababu ya sanaa lazima uishi vile. Si ndio bana? Ili watu wajifunze kitu fulani kutoka kwako. Sasa wewe huwezi kuwa msanii una mangoma makali, sio bana? Alafu unamiliki ST, sio kweli. Miliki Rolls Royce, promoter mwenyewe kwanza anasita kukupigia simu. Hivi huyu mwamba anamiliki Rolls Royce. Nikimpigia simu huyu show yake mara ananiambia kiasi gani? Kwa hiyo msimfananishe fananishe na hao wasanii wenu mnaowajua nyinyi. Vanny mwenyewe ndo kaongea. Ile gari ya Mwambino, si ndio bana? Ni gari, si ndio bana? Lakini sio gari ya yeye kuvimbia kama yeye Mwambino.
Sio gari ya kuvimbia.
Yes.
Kwa nini?
Gari ya kuvimbia Mwambino ndio atakuwa achukue kama ya chui ile pale. Sawa bana. Bosi wangu vile vile na yeye, si ndio bana? Hajamiliki Rolls Royce.
Konde.
Konde.
Kwa hiyo Konde anaishia kuziona picha tu.
Sio anaishia.
Shout out to PTV, au sio bana?
Asante
Kwa kuichagua PTV Tanzania.
kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.
Bwana, habari zilizopo in town ni kwamba mwanamuziki Rayvanny Vanny Boy anazidi kutamba kwelikweli kwa kumiliki mandinga makali. Mwamba ameongeza Rolls Royce, yani gari moja ya kifahari kwelikweli ambayo thamani yake si chini ya milioni 600, 500. Ni gari ambazo zamani wasanii wa Tanzania walikuwa wanaziona tu na baadhi ya mastaa wengine kutoka huko nje. Sasa hivi Tanzania ni dhahiri kwamba muziki unalipa, kwa sababu alianza mwanamuziki Diamond Platnumz kumiliki mandinga makali. Rayvanny alituonyesha wagon miezi kadhaa iliyopita, sasa hivi ameonyesha Rolls Royce, ndinga moja ya kifahari kweli kweli. Nikaona nizungumze na meneja Dingano, na maoni yamekuwa ni mengi kwamba kwani ndinga ya Diamond Platnumz na ndinga hii ya Rayvanny ipi kali? Hapo ndipo kwenye utata kidogo. Bwana Dingano, kama
Yeah, fresh, namshukuru Mungu.
naona good eh?
Yeah, hali ya hewa inaruhusu. Ambia.
Bwana Chui ameongeza gari mpya ya kifahari Rolls Royce, na nimeona maoni ni mengi kwamba ndinga ya Rayvanny Rolls Royce na ndinga ya Diamond Platnumz Rolls Royce, ipi ambayo inaonekana ni kali, yani imenyooka. Lakini kabla tujafika huko, natamani tuzungumze kuhusu mafanikio ya Rayvanny. Karibu.
Swali la kwanza, Rolls Royce. Maana sio Rolls Royce, Rolls Royce. Rolls Royce, au sio bana? Wazungu wanasema. Ya Vanny Boy nimeiona. Sasa tukizungumza magari sahihi ambayo yanatakiwa yazungumziwe kwenye media pamoja na kwenye midomo kama hii. Sasa ile ndo gari. Ukisema Rolls Royce ndo ile pale Vanny Boy Chui. Sio kwamba tunavunjana heshima hapa. Kila siku nilishaongea. Ile gari ya Mwambino, si ndio bana? Ni gari, si ndio bana? Lakini sio gari ya yeye kuvimbia kama yeye Mwambino.
Sio gari ya kuvimbia.
Yes.
Kwa nini?
Gari ya kuvimbia Mwambino ndio atakuwa achukue kama ya chui ile pale. Mashallah. Umeona msiba ule? Sasa hapa ndo mtakuja kunielewa Dingano alikuwa anaongea nini kila siku kuhusu mandinga makali hapa mjini. Sawa. Ndinga kali kwa mara ya kwanza nimewahi kuliona kwenye macho yangu haswa kwa wasanii ndio ile pale la Vanny Boy. Full stop. Mwambino hana gari kama anavyoita Ebigi. Sawa bana. Bosi wangu vile vile na yeye, si ndio bana? Hajamiliki Rolls Royce.
Konde.
Konde.
Kwa hiyo Konde anaishia kuziona picha tu.
Sio anaishia. Sio kusema uwezo wa kununua hana. Si kila mmoja na style yake ya magari blaza. Unajua magari kila mmoja na style yake. Mwingine
Issue kwamba labda anunue ili angalau afunge midomo watu.
kuna wasanii wengine wako Marekani huko Rolls Royce hawapendi. Sawa bana. Wanapenda yale magari makubwa makubwa. Mwingine ni kama juzi kati hapa nimeona Drake amenunua gari moja vya milioni 500. Sawa, ambayo ingine sasa na kila kitu matairi yake makubwa hivi. Sijui inaitwaje ile gari, nilisoma kwa Kiingereza chake sijaelewa vizuri. Shasoma sijui. Kwa hiyo tukisema katika wasanii ambao wanamiliki magari makali kwa sasa hivi, wa kwanza anatoka Vanny Boy. Blaza, umeona ule mkwaju? Mkwaju mbichi, Mwaka wa mbele kabisa.
Ah, yani imenyooka hiyo.
Alafu mwaka wa mbele amjesema Chief Godlove, mimi magari yangu yote ni mwaka wa mbele. Iko hivyo, gari imenyooka, gari iko quality. Sawa bana. Ukipisha nayo lazima ufanye hivi.
Eh?
Yaani ukipisha lazima ufanye hivi. Umeelewa sijui?
Kwa hiyo
Hata mwenyewe ukiwa unaendesha gari, ile gari ukipisha nayo lazima ushushe kioo hivi.
kwa huyu nani wewe?
Blaza, ile gari ndugu yangu.
Mkipishana tu lazima kioo kishuke.
Ile gari alafu amenipigia suti fulani hivi nyeupe leo. Kafanana nayo kabisa ile gari. Unajua ukimiliki zile gari, ukitaka utembe, yani ukitaka utoke nazo basi vaa kishua, sababu zile gari ni za kishua tu.
Ah, za kishua hizo.
Zile gari za matajiri Ulaya. Za matajiri, watoto wa matajiri, au sio bana, ndio wanamiliki zile gari. Unasoma sio? Kina zile zipo kila aina namba. Sijajua ile namba gani, lakini zinapandana namba. Ya Mwambino ile pale namba ya mwisho kabisa. Ile ya Mwambino? Ah, ile ya mwisho kabisa. Gari kila siku garage. Hapa tukizungumzia kabisa kwamba Mwambino na mwanawe Rayvanny. Nani anamiliki gari kali? Rayvanny anamiliki gari kali.
Okay.
Yes. Na katika wasanii wote kwangu mimi hapa anamiliki gari kali kwa sababu pale mbele pale leo Rolls Royce, alafu pale nyuma kuna nini?
Wagon.
Baba ndo wa Nigeria wanatamba vile.
Ah, wa Nigeria.
Yaani wa Nigeria ndo wanatambaga vile. Msanii wa thamani unamiliki vitu vya thamani. Pale unatengeza daraja lako la baadaye kisanii.
Ah, yani msanii wa thamani unamiliki vitu vya
Rayvanny kumiliki gari kama ile pale, maana yake tayari ameshafanya vitu vingi. Hivyo vitu vimempatia pesa kanunua ile gari. Ile gari maana yake sio kwa sababu ya kutembelea tu peke yake. Hapana, thamani yake, si ndio bana? Promo yake, biashara yake ya sanaa itaendelea kuvuka mbele zaidi. Kwa sababu wakimcheki kwenye Twitter, wakimcheki no, nini, wakimcheki kwenye X au wakimcheki Instagram au wakimcheki katika upande wake Instagram yake, wanakuta vitu kama vile. Alafu ukiangalia viko wapi? Gerejeni kwake. Maana yake ni vya kwake. So sio vya kupigia shoot sijui nini, no. Ni mtu ambavyo wewe unamiliki cha kwako.
yani wengi wapita humu.
Wengi sana. Simba la Masimba alichukua used, mtoto wa mtu amechukua mbichi, mwaka wa mbele kabisa. Safi kabisa.
Simba la Masimba alichukua used.
Ile used ndio kilomita sijui 4000 5000.
We.
Sasa hii ya Vanny Boy mbichi mwaka wa mbele.
Kwani uliona kilomita za nani za Bigi?
Niliziona. Kwani silikuwa naenda gereji kila siku moja yako naipiga picha tupostia. Wewe yeye dada gereji. Sio mimi na wewe tulikuwa tunaona mitandaoni hapa, mara iko barabarani imeharibika, nyingine mara mwisho umekuta barabarani ipo ilimpeleka mwamba imerudi nini imekaa hivi, wametoa ile plate number. Masoma sijui. Sasa vitu kama vile havitakiwi, tununue magari mapya ili mambo ya usumbufu usumbufu yasiwepo. Ukipelekwa sehemu mpelekwa sehemu, ukirudi umerudi. Kwa sababu kama hivi kwa mfano Alikiba. Nani sio mjua Alikiba? Alikiba ana pesa nyingi sana. Ni mfanyabiashara. Na anaamini sana kilimo kama mjui. Msoma sijui. Anavovaa ni kikawaida. Kwa hiyo yeye ndo ameamua kuishi vile. Si ndio? Sasa kikaja kizazi kipya ambacho na akina Diamond, ndio bana, akina Harmonize, ndio bana, akina Jux, au sio bana, akina Mario, unasoma sijui, akina Darasa, au sio bana. Hawa nao akina Zuchu, umesoma sijui, akina Nandy. Yes, hebu muone kama Nandy. Sawa bana, Nandy ni msanii wa kike lakini hebu angalia mandinga anayomiliki. Sawa bana, angalia maisha anayoishi. Si ndio bana? Kwa hiyo kwa sababu ya sanaa lazima uishi vile. Si ndio bana? Ili watu wajifunze kitu fulani kutoka kwako. Sasa wewe huwezi kuwa msanii, una maiti makali, una mangoma makali, sio bana? Alafu unamiliki ST, sio kweli. Miliki Rolls Royce, promoter mwenyewe kwanza anasita kukupigia simu. Hivi huyu mwamba anamiliki Rolls Royce. Nikimpigia simu huyu show yake mara ananiambia kiasi gani? Sijui unaelewa sijui.
Hebu ngoja kwanza. Kwa hiyo ina maana kwamba mwanamuziki unapokuwa unamiliki vitu vikali hata promoter na kuogopa.
Tena anakuogopa sana. Anajiuliza apige simu mara ngapi ngapi. Yaani akwambie bana yeye nakuhitaji show yako kiasi gani? Una Rolls Royce unamwambia bei gani? Kama ukumwambia milioni 300 au milioni 200, au sio bana? Una haki ya kupata milioni 200 kwa sababu akiangalia ule msiba unaomiliki pale zaidi ya B 1.5.
Nataka
Kwa hiyo promoter lazima awe ana sita sita kukupigia simu kwa sababu anaogopa account yake itafilisika. Wewe unamiliki nini? Unamiliki Rolls Royce, unamiliki wagon, sio bana? Unamiliki sijui ile nini pale wanasema ile sijui mavieta sijui. Ni kitu ambacho ni kikubwa kwa msanii. Promoter lazima kuogope kwa sababu anajua kabisa hapa nikimchukua Vanny hapa anatakiwa mabilioni ya pesa kwa sababu anamiliki magari kuanzia B na B moja na point. Kwa sababu gari anayomiliki nani Vanny ni B 1.5 kwenda mbele kama sikosei. Sasa wewe utampa bei gani Rayvanny? Umchukue kwenye show. Anamiliki gari ya thamani ya B 1.5, anamiliki gari ya thamani ya milioni 800 au 900. Hizi zote zikuchanganya ni B 2.6 na 0.7 kwenda mbele huko. Sawa. Wewe utampa bei gani Vanny ukimchukua sasa hivi? Lazima utoboke. Ndio maana ya ulinzi wa kumiliki vitu vikubwa kama hivi.
Okay.
Ushansoma? Sasa wasanii wetu wengi, si ndio bana, wanajiona ile wakubwa au sio bana?
Wakimiliki hivi van bag hivi sijui hivi nini hivi nini VBM sijui hivi nini sijui vinisani waona wameshamaliza. Kitambaa cheupe, kidimbwi, wapi na wapi, biashara imeisha. Vanny Boy ndoto hizo ana. Na ndio maana mwenyewe amekwambia yeye sio msanii wa hapa Tanzania wala Afrika Mashariki. Yeye ni duniani, katika huko Big 1, Big 2, Big 3 huko. Yupo never na jeuri. Kwa hiyo Van Lolzoli sasa hivi anaanza kutuvimbia sasa, sio bana?
Yeye si big 1 si big 2 huko hayupo.
Yeye ni huyo big wenu huyo kapigwa makofi, big 2 huyo kapigwa KO, yeye sio big 3 wala big 5 wala big 4 wala big 7. Yeye ni msanii wa dunia, ele world kaongea pale.
Worldwide.
Kwa hiyo msimfananishe fananishe na hao wasanii wenu mnaowajua nyinyi. Vanny mwenyewe ndo kaongea. Si ndio bana? Lakini mwisho wa siku wasanii wetu lazima tuwe pamoja na Vanny Boy. Anachokifanya hiki ndivyo wasanii wetu. Mambo ya kumiliki miliki sijui ST, sijui BM, sijui nini. Sasa hivi twendeni kama vile sijui marenji, sijui manini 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 manini. Mfano mzuri juzi nimemsikiza mtangazaji mmoja anasemaje? Wasanii wetu sasa hivi, si ndio bana, wanajua nini, yani wanajua muziki wa Bongo Flava unahitaji kitu gani. Kwanza wana magari makali, si ndio bana, wanajibrandi, au sio bana? Leo hii wanamzungumzia Harmonize kwamba Harmonize kabla hajaenda South Africa, kitendo cha kutangaza anaandaa albamu tu, mpaka sasa hivi utasema albamu imeshatoka. Kwa sababu jinsi gani anavyoipromote, watu wanavyoisubiri, watu tunajua zile wanavyoienda na kila kitu. Kwa hiyo lazima sasa hivi ninachokiona wasanii wetu, hicho nimekiona, wanaanza kubadilika. Wanavaa vizuri, wana magari makali, wanakaa sehemu mzuri, awe underground awe mkubwa, wanafanana fanana. Mwangalie chini wana sawa, anaishi maisha fulani hivi ambayo miaka 4 5 tu hapa nyuma, lakini maisha ambayo kama ya msanii mkubwa toka miaka hiyo. Ndio tunavyotaka sisi vizazi kama hivi. Sio bana? Wengine hao sasa hivi washa tena hapa nieleweke kitu kimoja. Ukiniwekea gari Rolls Royce, si ndio bana, ya Mwambino, ukaniwekea Rolls Royce ya Vanny Boy, si ndio bana? Mimi sijibu hapa. Fancy anaenda wapi? Hata huyo Fancy wa uchafuni ataenda wapi? Lazima tuambiane ukweli. Rayvanny amejua kutufunga midomo. Sawa? Rayvanny amejua kuwafungua masikio wasanii wa Bongo Flava kwamba hivi vitu vinawezekana. Tusivimbiane tu mjini hapa, sasa tunaweza kuvimba hivyo hapo.
Kwa hiyo amewafungua midomo.
Amewafungua midomo na masikio kwamba kuvimba huko sio kwa mtu mmoja, hii keki ya watu wengi, tuvimbe wote na tunavimbiana wote. Yule pale dogo kaleta msiba yule pale.
Ina maana kwamba kuna baadhi ya wasanii
Hamna msanii yoyote mwenye ile mkwaju. Hebu angalia yule mkwaju ule Rayvanny. Ukiuangalia tu kwenye simu nini nini kwenye picha hivi, unaona yes, hii gari kama anamiliki akina Burna Boy, akina Wizkid, akina Davido, ndio hizi hapa gari anamiliki nani? Anamiliki Vanny Boy. Kwa hiyo lazima tuambiane ukweli. Hii ndio mifano. Kwani Vanny Boy alikuwa anamiliki wagon? Alikuwa anamiliki hiyo gari? Tumemwongea, tumemwambia, tumemchana ukweli, mwisho wa siku sasa amebadilika. Akina Harmonize walikuwa na miliki gari chake cha kufunuka funuka cha kitambo kile. Sasa hivi anavyo kibao na marenja na madefender na mavieta na manini. Huyo Mwambino mwenyewe mshua wao nendo kama hivyo anakimbiza, lakini sio Rolls, ile sio gari. Kila siku nazungumza, Vanny ni msanii fulani hivi ambaye ana upepo sana. Ana nyota fulani hivi za kupata show fulani hivi za nje. Sawa? Alafu akipata hizo show za nje hizo, hata kama akialikwa na kila kitu anafanya kweli. Anafanya kweli. Maana yake kwamba anasikilizwa sana nje ya mipaka ya Tanzania. Nasema sijui. Kwa hiyo kwangu mimi Vanny Boy kupata madili kama haya sishangai. Nimeona Sudani, sawa bana. Mara mwisho nimeona wapi sijui ile ilikuwa wapi nchi Angola, sijui ilikuwa Angola ile kama sikosei, sijui ilikuwa wapi, kimbiza kule, sio bana. Kaenda Sudani pale kakimbizwa paka akapewa cheti, au sio bana, cha kwamba ile wewe ndo mfalme wa kila kitu, au sio bana. Nakumbuka kabisa ukienda kupiga show Sudani mabomu yanapita hivi, hela yake sio mchezo. Kwa hiyo mimi pale kwa haraka haraka Vanny kama kuchukua bilioni 1 au 800 au 900 ni ndogo sana hiyo pesa amekusanya mpaka kwenye kitita chake, au sio bana? Nimeona hapa vichani, au sio bana, alichokifanya ni udhihirisha kwamba anaendeleza ule uwamba wake ambao anaufanyaga. Sawa bana, au amealikwa au anapiga show peke yake au vipi, lakini Vanny Boy ni mtu fulani hivi ambaye ana smart fulani hivi za kukubalika kwenye hizo engo. Nimeona hii show yake ya juzi. Juzi jana, juzi ya tarehe 2.
tarehe 2
Sawa. Yaani nimezilisha kabisa kwamba kila siku nawaambia kwamba mimi kwangu mimi hapa kwa sasa hivi sijui mashabiki wananitukanaga sana, ila mimi naamini kabisa kwamba wasanii ambao kwa sasa ambao wanakuja kufuta unyonge na kufuta dharau na kutupeperusha bendera, kwamba nilishakwambiaga mimi namuonaga Harmonize, namuona Rayvanny, namuona Marioo. Hii nilishakwambiaga mara kibao kwenye interview zangu. Ndio wasanii ambao naona kabisa hawa, si ndio bana, wanakuja kufanya kitu fulani na kuweka alama fulani. Ushasoma? Kwani Mwambino mjini hapa yupo? Mwambino hapa mjini yupo hayupo?
watakujibu kwenye comment kama yupo.
Wewe nijibu. Yupo hayupo?
Ulitaka fanyaje?
Harmonize yupo. Mwambino si yuko hapa hapa. Anasagala sagala mjini hapa. Ndio bana.
Umeongea naye?
Mimi sikutegemea kama Vanny Boy ndo angekuwa na kiwasha pale.
Kwenye chani.
Mimi nilijua pale atakuja mzee wa kuvimba kama kawaida yake, mzee wa kuonga madili ili aonekane. Au sio bana? Lakini namuona chui ananiambia kwamba nitakuwepo hivi na hivi na hivi na hivi. Nikasema mama yangu. Makofi kidogo, kwa sababu nikajua kabisa hapa Harmonize hayupo. Harmonize angekuwepo wote. Wewe sikiza mimi hapa. Kwa hiyo wengine wamepiga, au sio bana? Unajua zile, alafu wengine wamepiga. Unaelewa? Yaani kuna kupiga kishikwambi au sio bana? Alafu kuna kupiga kishambilo. Ushaelewa hapo? Yaani maana yake ni kwamba Rayvanny amekuja kuthibitisha kwamba mimi, si ndio bana? Mimi sio msanii huo mnemjua nyie. Mimi ni msanii wa world, ni msanii wa dunia. Msinifananishe katika top 10 zenu hizo, sijui 5 zenu hizo, no. Anathibitisha anachokifanya. Blaza, kupata bahati ya kupata kupiga show ya ufunguzi wa Chani. Hivyo unaelewa maana ya mashindano yanaendelea? Dunia mzima unajua watu kwenye kioo. Chani maana yake ni wachezaji wa ndani. Wanakuja watu kutoka Ulaya kuja kutafuta vipaji vya watoto wadogo. Ushanielewa? Kwa hiyo dunia mzima watu wanaangalia. Vanny Boy pale muangalia watu dunia mzima. Wenger mwenyewe kamwangalia Vanny, Ferguson kamwangalia Vanny. Ushansoma? Makocha wote unaojua wewe wakubwa wamwangalia Vanny kwa sababu ukitaka kuiangalia show kuanzia mwanzo mpaka mwisho, show ya asili ya Kiafrika Chan. Ramse, nani anipiga show ya ufunguzi? Kama ile ya kwanza alipiga nani ile? Ya nini ile nakumbuka ile alibahatika kupiga Alikiba. Safi kabisa, ndoto yake ilitimia pale.
Shout out to PTV, au sio bana?
Asante
Kwa kuichagua PTV Tanzania.
kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.